Nitakachofanya nitafanya kwa ajili ya Mungu peke yake.
And anything done for God is never a loss. Even if it seems hard for a while, God will surely bless you. He will secure your children. He will secure your household. He will secure your health.
Na ujue chochote ambacho kinafanywa kwa ajili ya Mungu peke yake hainanga hasara. Inaweza kaa kana kwamba kwa muda ni ngumu na hakuna matokeo, lakini Mungu anakuhakikishia ya kwamba atakubariki, atalinda watoto wako, atalinda nyumba yako, atalinda afya yako.
If you study, study for God. If you run a business, run it for God. If you exercise, do it for God. If you go into politics, do it for God. If you pursue art, pursue it for God.
Kama ni kusoma, somea Mungu. Kama ni biashara yako unaendesha, endesha kwa ajili ya Mungu peke yake. Hata kama ni mazoezi ya kimwili unafanya, fanya mazoezi kwa ajili ya Mungu peke yake. Na hata ukajiingiza katika ulingo wa siasa, jiingize pale kwa ajili ya Mungu peke yake. Hata kama utatafuta usanii na usanaa, tafuta hiyo kwa ajili ya Mungu peke yake.
Must rightly discern these things and establish a clear standard for a life lived truly for God. Isn't this such a wonderful life? This is a life of fulfillment. This is a life of true happiness.
Kile nataka kumaanisha ni hata kama umeambiwa fanya mambo na anzisha mambo kwa ajili ya Mungu kama msingi wa maisha yako, utambue ni gani mzuri, gani mbaya, na kwa kweli kweli uifanye kwa ajili ya Mungu na Mungu peke yake, ndio namaanisha. Na ukiishi maisha kama yale, si ni ajabu na kupendeza sana? Hayo ndio inaitwa maisha ya kutimiza, maisha ya furaha ya kweli ndani ya Bwana.
The lastly, the thirdly, to live a life that prospers not temporarily, but to the very end.
Ya mwisho ya tatu,
Thirdly, one must not leave weaknesses unattended, but must correct them.
ndio kwamba mtu yeyote yule aweze kuishi maisha kufanikiwa, si ya muda pekee, lakini hadi na mwisho. Ya tatu ambayo imempasa afanye ni udhaifu ambao ako nao asiuache bila kushughulikia, lazima uzirekebishe.
Many people say that Samson was ruined because of Delilah, but that is not a correct interpretation of Scripture. Normally, we say the Philistine woman, the prostitute Delilah, tempted Samson and was therefore a bad woman. That sounds right, but in truth, it's not entirely correct.
Ukasikia watu wengi sana sana wanaume hujitetea kwa kusema ya kwamba na Samsoni aliharibika kwa sababu ya Delila, lakini hiyo si tafsiri sahihi kulingana na maandiko, kwa sababu kikawaida ndiyo inaweza semekana huyu mwanamke Mfilisti kahaba aitwaye Delila ndio alishawishi Samsoni, kwa hivyo yeye ni mwanamke mbaya. Ndiyo, lakini katika kweli hiyo haiko sahihi kabisa.
To be more precise, the reason Samson could not live a life that prospered to the end and ended up in ruin is because he had a fatal weakness and he left it unattended and never fixed it.
Lakini sababu ya usahihi kabisa ni kusema ya kwamba huyu Samsoni alikosa kuishi maisha ya kufanikiwa hadi mwisho na akaharibika, si kwa sababu ya yule mwanamke, ni kwa sababu yeye mwenyewe Samsoni alikuwa na udhaifu mmoja mbaya na hatari sana, na aliiacha bila kuishughulikia, bila kuirekebisha. Ndiyo maana.
Yes, it's true that he met a strange woman named Delilah and lost everything. But fundamentally, the issue was that Samson had a weakness that made him vulnerable to humiliation and downfall through a woman like Delilah.
Ndiyo, upande mwingine ni kweli ya kwamba alipatana na mwanamke wa kigeni aitwaye Delila, na huyo mwanamke akamsababisha akapoteza kila kitu. Hiyo ni kweli, lakini kimsingi na kisahihi shida hapa ilikuwa ni Samsoni mwenyewe, kwa sababu ya udhaifu uliokuwa ndani yake ndio ilimfanya akajianika wazi, ikafika sasa amefanyiwa madharau, ikafika sasa ameanguka chini kwa sababu ya mwanamke kama Delila.
In other words, it wasn't just because he met an evil woman named Delilah. It was because he failed to confront and correct the weakness that was lurking inside him, and he left it unattended, which led to his destruction.
Kwa maneno mengine nasema ndiyo, kupatana na mwanamke mwovu aitwaye Delila ilikuwa ni sababu moja ya yeye kutofanikiwa na kuanguka, lakini kando na hiyo, sababu ingine ni kwa sababu yeye alishindwa kukabiliana na kurekebisha udhaifu ambao ulikuwa unazunguka zunguka ndani ya moyo wake, aliuacha bila kushughulikia, na hiyo ndio ilimuweka chini akaharibika.
For example, even if 100 or 1,000 women like Delilah showed up, if Samson did not have that weakness of being seduced the moment he saw a woman or losing self-control after drinking, he would not have been shaken no matter how many Delilahs appeared.
Niko na uhakikisho wa kusema hivyo ni kwa sababu, kwa mfano, hata kama wanawake 100 ama wanawake 1,000 ambao ni kama Delila wangetokezea, kama Samsoni angeshughulikia udhaifu wake wa kushawishiwa na kila mwanamke anaona, kama angeshughulikia udhaifu huu na basi ajitie katika nafasi ya kujidhibiti, asitingizike, wale madelila wote wangetokezea hawangemwangusha. Lakini juu hakuwa vile, hata wangetokezea 1,000 madelila bado wote wangemwangusha chini.
Even if he had never met Delilah in his life, given his personality, Samson would have been seduced by some other woman, exposed his secret, had his hair cut, and lost his sight. That's how serious his weakness was.
Udhaifu wa Samsoni ilikuwa ni mbaya sana, hatari sana kiasi hii ya kusema ya kwamba hata kama hangepatana na Delila katika maisha yake na kumpee habari kumhusu, Samsoni bado angeshawishiwa na mwanamke mwingine na angetoboa siri yake, nywele zake zingekatwa na angepoteza macho yake bado.
So today, let's take a closer look through the passage at what Samson's weakness actually was.
Hebu basi leo hii tuchunguze kwa ukaribu sana, tuangalie kupitia maandiko udhaifu wa Samsoni sana sana ulikuwa ni mgani.
To do that, we'll once again review Samson's actions found in Judges chapter 14 through 16.
Na ndio kwamba tufanye hivyo, hebu mara tena turudie matendo ya Samsoni kama vile tunapata kwenye sura ya 14 hadi 16 ya kitabu cha Waamuzi.
Judges chapter 14 is Samson's first appearance. From the beginning in chapter 14, we see him fall head over heels for a Philistine woman, a foreigner, and loses focus.
Sura ya 14 ya kitabu cha Waamuzi ndo inanakili kutokezea kwa kwanza kwa Samsoni, na kuanzia mwanzo wa sura hii ya 14 tunaona jinsi gani kichwa chake kimeangukia mwanamke Mfilisti, ametegwa na yeye na ni mwanamke wa taifa la kigeni, na huyo mwanamke akamfanya akapoteza mwelekeo.
Judges chapter 14 verse 1 says, Samson went down to Timnah and saw there a young Philistine woman.
Sura ya 14 mstari wa kwanza inasema, Samsoni akateremkia Timna akamwona mwanamke wa Kifilisti.
Or as I told you, chapter 15 also deals with the incidents that arose because of this Philistine woman.
Na vile nishawaelezea sura ya 15 pia inaongea kuhusu matukio yaliyotokea kwa sababu ya huyu mwanamke Mfilisti.
In Judges chapter 16 verse 1, the very first thing Samson does when he goes to Gaza is to see prostitute and go into her.
Na ukafika kwenye sura ya 16 mstari wa kwanza, jambo la kwanza kabisa ambalo Samsoni anafanya ni kutembea na kuelekea kule Gaza, na pale anaona kahaba mmoja na kisha nenda kwake na kulala na yeye.
Gaza is a Philistine city where there were many things he could have done to rescue Israel. But instead, when he saw a prostitute on the street and was tempted, he drank with the woman and went into the prostitute's quarters.
Alipoenda kwenye mji wa Gaza, ukajua Gaza ni mji ndani ya Wafilisti, na pale kulikuwa na mambo mengi ambayo angesoma na ajue jinsi ataokoa Waisraeli kutoka kwa mikono ya Wafilisti. Lakini badala ya kwenda pale na kusoma yale, macho yake aliangalia kwingine, akatazama kahaba barabarani na kisha akashawishiwa na yeye, akaenda kalewa, akapatana na huyu mwanamke na akaingia katika nyumba za makahaba na akazini pale.
In Samson's life, there were always wine and women involved. Nothing seems to happen unless wine and women were part of it. Eventually, he was struck down.
Katika maisha ya Samsoni, kila wakati, kila wakati ilikuwa ni pombe na wanawake, lazima ihusishwe. Hakuna chochote kingetendeka kama hakuna pombe na wanawake, lazima ilikuwa. Na hatimaye hiyo hiyo ndio ilimwangusha chini.
Judges chapter 16 verse 4 says, sometime later, he fell in love with a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah. This time it says he loved Delilah.
Sura ya 16 mstari wa 4 inasema, baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki aliyeitwa Delila. Mstari huu unatuelezea sasa, achana na wale wengine, sasa amepatana na Delila na sasa anampenda.
Every woman he met, he wanted to marry. He said she was good. He said he loved her. He was constantly consumed with wine and women.
Sasa tunaona huyu Samsoni, kila mwanamke aliyepatana na yeye alitaka amuoe. Alisema ni mzuri, alisema anampenda. Yaani ni mtu alibebwa akili na pombe na wanawake, amezama ndani ya pombe na wanawake.
Looking at all this, we see that Samson was not ruined because of Delilah. He was ruined because of his weakness, that he couldn't control himself when it came to wine and women. He had several opportunities to correct the weakness, but because he let them slip by and left the weakness unattended, he fell.
Basi kwa kutazama haya yote tunaona ya kwamba Samsoni hakuharibika kwa sababu ya Delila, aliharibika kwa sababu ya udhaifu wake, udhaifu wa kusema ya kwamba bora tu pombe na wanawake wako pale, hawezi kujicontrol, hawezi kujidhibiti, kumaanisha kwamba alikuwa na fursa mingi za kurekebisha udhaifu wake, lakini kwa sababu alikuwa anapitisha pitisha na kupuuza tu udhaifu wake, udhaifu ule ambao haukushughulikiwa ndio ulimwangusha chini kabisa.
Samson had met several Philistine women. He should have recognized it, especially with the final woman Delilah, that she wasn't someone he truly loved, but someone trying to destroy him through seduction. But Samson did not realize this and was taken by the temptation. That was his weakness.
Samsoni mbeleni, hata kabla ya Delila, alikuwa amepatana na wanawake wengi wa Kifilisti. Kwa hivyo, juu alikuwa amepatana nao wengi, alifaa ya kwamba sasa ameshawatambua. Sana sana huyu wa mwisho Delila, Juu huyu ilionekana waziwazi si ati anampenda ya ukweli, na huyu Delila ni mtu ambaye anajaribu kumharibu, anajaribu kumwangusha chini kwa kumshawishi. Alifaa tambue hiyo, lakini shida ya Samsoni ni kwamba hakutambua, yeye alibebwa tu na ushawishi, na hiyo ndio ilikuwa ni udhaifu wake.
In Judges chapter 16 verse 6, isn't it clearly visible what kind of heart Delilah has? Is she someone who cares for Samson or someone who is trying to destroy him?
Kwenye Waamuzi 16 mstari wa 6, si inaonekana wazi wazi huyu Delila alikuwa na moyo na lengo na nia aina gani. Unapata ukasoma pale, huyu Delila hakuwa mtu wa kujali Samsoni, ni mtu mwanamke ambaye alikuwa anajaribu jinsi gani ataharibu Samsoni.
It says, so Delilah said to Samson, tell me the secret of your great strength and how you can be tied up and seduced.
Mstari ule unasema wazi wazi ya kwamba hivyo Delila akamwambia Samsoni, naomba niambie siri ya hizi nguvu zako nyingi na jinsi utakavyoweza kufungwa ili kukutiisha, kukutawala.
At this point, Samson should have snapped out of it, but intoxicated by wine and women, unable to overcome his weakness, he keeps sinking deeper into the pit.
Pale juu huyu mwanamke mwenyewe ametamka hivyo na Samsoni amesikia. Pale Samsoni alifaa kuponyoka, kujitoa pale mara moja, lakini kwa sababu alikuwa amezama ndani ya pombe, amezamishwa akili ndani ya wanawake, hakuweza kushinda udhaifu wake, akawa anazama hata zaidi ndani ya shimo hili.
When Delilah tempted Samson to reveal the source of his strength, at first he responded with a lie.
Na wakati Delila alijaribu Samsoni ndio kwamba afunue siri ya nguvu zake, mara ya kwanza kwanza Samsoni alijibu kwa uongo fulani na akitaka kujionyesha.
That's in Judges chapter 16 verse 7, which says, Samson answered her, if anyone tied me with 7 fleshy bowstrings that has not been dried, I will become as weak as any other man.
Samsoni akamjibu kwenye sura ya 16 mstari wa 7 ambayo inasema, Samsoni akamjibu, kama wakinifunga kwa kamba 7 za upinde ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakapokuwa dhaifu kama mtu mwingine yeyote.
But in verses 8 to 9, it says that Delilah actually tied Samson with the 7 fleshy bowstrings.
Na ukaangalia kweli kweli kwenye mstari wa 8 na 9 inasema ya kwamba kwa kweli Delila aliposikia hivyo walimfunga Samsoni kwa kamba 7 za upinde.
Then the rulers of the Philistines brought her 7 fleshy bowstrings that had not been dried, and she tied him with them. With men hidden in the room, she called to him, Samson, the Philistines are upon you. But he snapped the bowstrings as easily as piece of string snaps when it comes close to a flame. So the secret of his strength was not discovered.
Mistari hiyo miwili 8 na 9 inasema viongozi wa Wafilisti wakamletea yule mwanamke kamba 7 za upinde ambazo hazijakauka bado, akamfunga nazo Samsoni. Wakati watu wakiwa wanamvizia katika chumba cha ndani, yule mwanamke akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakukujia. Lakini yeye Samsoni akazikata zile kamba za upinde kama vile uzi wa pamba unapoguswa na moto. Hivyo siri ya nguvu zake haikujulikana.
She tied him up with the new cords and hid Philistine men in the room to capture him. At this point, shouldn't Samson have realized she doesn't love me? She's trying to sell me out.
and stormed out of the house of wine and women.
Na pale juu huyu mwanamke amemfunga kwa kamba mpya na kisha akaficha Wafilisti wanaume ndani ya chumba kile ndio wajaribu kumkamata. Pale huyu Samsoni si alifaa tambue na jiambie, na huyu mwanamke hanipendi. Sasa kila najaribu kufanya ni kuniuza mimi. Angetambua vile, angetoka mbio kwenye nyumba ya pombe na wanawake.
And Delilah repeated this scheme, not just one, but three times.
Na Delila alijaribu njama hiyo, mbinu hiyo, si mara moja, mara tatu mfululizo.
First, binding him with 7 fresh cords.
Kwanza alimfunga kwa kamba 7 ambazo ni mbichi na mpya.
Next, in Judges 16 verse 11, binding him with the new ropes never used.
Na kisha kwenye Waamuzi 16 mstari wa 11 akamfunga tena kwa kamba mpya ambazo hazijatumika.
And lastly, in verse 13, weaving the 7 locks of his hair into the loom's fabric.
Na kisha mara ya mwisho kwenye mstari wa 13 akaweza kuchukua kamba zilizokuwa zimefungwa kwa nywele akafunga kwake.
By now, even someone dull should have realized what kind of a woman Delilah is and what she is up to. But Samson still had no idea.
Kufikia hapo mara tatu zote, hata kama ni mtu mdhaifu, hata kama ni mtu mjinga wa mwisho kabisa, anafaa kuwa ameshatambua na huyu mwanamke Delila ni mwanamke aina gani na analenga nini, ako na nia gani. Lakini cha kuhuzunisha, Samsoni bado hakujua nini kinaendelea, hakushikanisha.
If I were Samson, in advance, at the first time to see her, I realized he's a bad woman to make ruin.
Ningekuwa Samsoni mimi mbele hata singegojea mara ya pili, ningechomoka mbio. Huyu mwanamke ni mbaya sana, anataka mimi nianguke.
But Samson so many times
Lakini Samsoni mara mingi
escaped from the dangerous, but he never, really never recognized all of this one.
amehepa kifo, lakini hatambui chochote, hatambui chochote.
So sorry things. Then why is that?
Namhurumia. Sasa ni nini hiyo?
Why is that?
Ni nini? Kwa nini hivyo?
It's because Samson was that weak when it comes to wine and women.
Ni kwa sababu ikifika ni pombe na wanawake, Samsoni alikuwa mdhaifu sana.
In the end, Samson failed to overcome his weakness and told Delilah the secret that if his hair is cut, he would lose his strength. He was then captured by the Philistines, had his eyes gouged out, was bound with bronze shackles, and became a pitiful figure, grinding grain in prison.
Ndio maana mwishowe Samsoni alikosa kushinda udhaifu wake, na kisha akajipata ameambia Delila siri zake zote, ya kwamba na mukakata nywele zangu hizi nitapoteza nguvu. Na pale ndipo nywele zikakatwa, akapoteza nguvu, akakamatwa na Wafilisti, macho ikang'olewa, akafungwa kwa minyororo ya shaba, akajipata mtu wa kuhurumiwa gerezani, ati ndio anasaga mahindi ndani ya gereza.
Therefore, in order for us to not merely prosper temporarily, but to prosper to the very end, we must not leave our weaknesses unattended. We must correct them.
Ndio maana ili tuwe wa kufanikiwa na hadi mwisho, si kwa muda pekee, imetupasa tusiache na tusipuuze udhaifu wetu bila kuzishughulikia, lazima tuzirekebishe.
Regarding this, there is a wise counsel in Song of Songs.
Na kuhusiana na hiyo, kuna shauri la hekima sana kwenye kitabu cha Nyimbo za Wimbo ama Songs of Songs.
Song of Songs chapter 2 verse 15 says, "Catch for us the foxes, the little foxes that ruin the vineyards, our vineyards that are in bloom."
Kitabu kile cha Wimbo sura ya 2 mstari wa 15 inasema, tukamatie mbweha, mbweha wale wadogo wanaoharibu mashamba ya mizabibu, mashamba yetu ya mizabibu yaliyochanua.
This is a meaningful verse. It says to catch the little foxes that ruin the vineyards of our lives. Why does it say little foxes and not just the foxes?
Mstari huu hata kama ni kitabu ambacho hakisomwi sana, ni mstari wa maana sana. Inasema ya kwamba tukamatie mbweha wadogo wanaoharibu mashamba ya mizabibu katika maisha yetu. Na pale swali ni kwa nini inasema mbweha wadogo badala ya kusema tu mbweha?
Because in life, in families, what ultimately ruins us is not some massive event. As the saying goes, a small hole can collapse a great dam.
Ni kwa sababu katika maisha yetu, katika familia zetu, ambacho huharibu kila kitu, usitarajie ati ni kitu kikubwa ama tukio moja kubwa. Ni kama vile tu kuna msemo wa Kiingereza ambao unasema na shimo ndogo inaweza poromoka itengeneze kisiwa kikubwa, ama methali ya Swahili ambayo inasema na ufa mdogo kwa ukuta unaweza bomoa ukuta mzima.
We must not overlook even the smallest flaw within us.
Basi hata kama kuna udhaifu, kama kosa kadogo ndani ya moyo wako, usije ukaipuuza.
Today, you must continue to reflect and examine yourselves. What do you think is the little fox that is tearing down your life?
Basi leo hii inabidi kuanzia leo na tukiendelea, uwe mtu wa kujipima, kujichunguza, na ni kila wakati ujiulize swali, na mbweha mdogo anayerarua na kubomoa maisha yangu ni mgani huyo?
Don't let your weaknesses sit there unchecked. No matter how small, once you become aware of it, you must correct it.
Basi nakuhimiza usiache udhaifu wako ibaki tu pale haishughulikiwi, hata kama ni kadogo kiasi gani, bora tu umeitambua, lazima uirekebishe.
Roughly 1,400 years ago, during Korea's ancient Three Kingdoms period, when the land was divided into three nations, there was a great general named Kim Yu-shin who played a key role in uniting the kingdoms.
Karibu, si hakika, lakini karibu miaka 1400 iliyopita, katika enzi za kale za Korea, tukiwa na falme tatu wakati huo, ardhi ilikuwa imegawanyika kwa mataifa matatu, na kulikuwa na jenerali mmoja mkuu ambaye aliitwa Kim Yushin, ambaye alifanya jukumu moja kubwa sana ya kuunganisha falme zile tatu kwa kitu kimoja.
Though he was a general of old, his noble character and great achievements are still an example to many students today. Let me share one of the famous stories related to him.
Hata kama huyu jenerali alikuwa wa kitambo kabisa, lakini kwa sababu ya tabia yake ya kiheshima na yale makubwa aliyotimiza, bado mpaka wa leo anatambulika kama mfano bora zaidi hata kati ya wanafunzi ambao ni wa leo. Hebu nishiriki na nyinyi moja kati ya hadithi zake ambazo zinajulikana sana.
He was from a prestigious family and was a very promising young man. One day, he went to a tavern with friends and was captivated by a courtesan who was not only beautiful but also well elected. Kim Yu-shin began to fall for her.
Huyu jamaa jenerali anaitwa Kim Yushin ni mtu ambaye alitoka kwenye familia moja tajiri kabisa, familia ya ngazi ya juu kijamii, na alikuwa kijana wakati huo, alikuwa kijana ambaye alikuwa na maono mazuri pale mbele, alikuwa na maono na ndoto mzuri. Sasa siku moja huyu akiwa kijana Alikuwa na mazoea kwenda kwenye baa ama vilabu, pale anapatana na marafiki na kisha anapata mwanamke mmoja. Alipata mwanamke mmoja ambaye alimsisimua sana, na huyu mwanamke alikuwa mrembo, na zaidi ya urembo alikuwa mwanamke mwerevu mwenye akili sharp kabisa, na huyu jamaa akajipata ameanza kumpenda.
As he frequented the tavern to see her, he began to neglect his study and martial training.
Wakati alianza kutembelea tembelea vilabu mara mingi ndio aone huyu msichana, akaanza kupuuza masomo yake na hata mazoezi yake ya vita akaanza kupuuza.
When his mother found out, she sternly rebuked him and told him to stop going to the tavern. After being scolded, Kim Yushin came to his senses and promised to never visit her again.
Wakati mamake alitambua jambo hili, siku moja akamkemea kwa ukali kabisa na akamwambia usije ukawahi kanyaga kilabu ama baa. Na yeye wakati alikemewa hivi na akachapwa viboko, huyu Kim Yushin aliamuka kwa akili zake na akajifanyia ahadi ya kwamba hatawahi kanyaga pale.
However, one day after drinking at a banquet, he rode his beloved horse home but fell asleep on horseback. After a while, the horse stopped. When he opened his eyes, he found himself in front of the courtesan's tavern.
Lakini siku moja baada ya kulewa kwenye sherehe moja, akawa ile farasi yake, alikuwa na farasi, ile farasi ilimuendesha. Alipanda farasi akaanza kuendesha, lakini akalala juu ya farasi, farasi kisonga, na kisha muda kidogo kidogo farasi kasimama. Akifungua macho anajipata ako mbele ya baa ya yule msichana.
His cherished horse had taken him to the place that frequently visited. How clever and loyal the horse must have been.
Jambo ambalo lilifanyika hapa ni huyu farasi alikuwa farasi mpendwa, alipenda huyu jamaa sana. Sasa farasi juu amezoea kwenda anajua pahali huyu jamaa anapendanga kwenda, so pale ndio alimpeleka juu anapenda huko. Sasa ukiangalia huyu farasi anakaa mwerevu kabisa na mwaminifu kwa bwana wake.
But Kim Yushin, upon waking, dismounted and said, "You scoundrel, how dare you go against my resolution?" And though he dearly loved the horse, he drew his sword and beheaded it on the spot.
Lakini huyu jamaa Kim Yushin wakati aliamuka akashangaa na akatoa sauti moja nzito, mujinga wewe, kwani haujui nishafanya maamuzi mapya, unaenda kinyume na maamuzi yangu? Hata kama alipenda sana huyo farasi, alichomoa upanga wake akakata kichwa ya farasi papo hapo.
He later went on to become a leading figure in the unification of the three kingdoms, entering great respect and admiration from the future generations.
Hivyo hivyo baadaye akafanyika mtu wa kuongoza watu. Ikafika hata ameongoza falme zile tatu zikaungana pamoja, vita vikakwisha, na pale akajipa heshima moja kubwa ya juu sana, akawa anatamanika na watu wengi hata katika vizazi na vizazi na hata wa leo.
We too must regularly examine our weaknesses under the light of the Word of God. Just as General Kim Yushin struck down his horse, we must decisively cut off our weaknesses from our hearts and lives by the sword of the Spirit, the sword of the Word.
Basi na vile vile na sisi imetupasa kila wakati Chunguza udhaifu wako na uchunguze kulingana na neno la Mungu. Na kama vile huyu Jenerali Kim Yushin alichomoa upanga na akaua farasi ambaye alikuwa ni udhaifu wake, na sisi lazima tufanye uamuzi dhabiti ya kwamba udhaifu katika maisha yetu, katika mioyo yetu, tutazichomolea upanga wa Roho, upanga wa neno la Mungu, na tuzikatekate kabisa.
What are you weak to?
Na we uko na udhaifu gani?
Some are unusually weak to money. Others are weak to alcohol or fame or keeping promises or have harsh tongues. Whatever your weakness is, don't let it sit. Cut it off.
Wengi utapata wanakuwa na udhaifu wa pesa, wengine udhaifu wa pombe, wengine ikifika ni umaarufu kutaka kujionyesha, udhaifu wake uko pale. Wengine kama ni kutunza ahadi zake, udhaifu wake uko pale. Wengine udhaifu wao ni ulimi mkali, mkali kama panga. Sasa we ujiulize udhaifu wako ni gani pale. Haijalishi ni udhaifu wowote ule uko ndani yako, usiikalie na isikukalie, ikate.
The purpose of coming to worship today is, of course, to give glory to God, but also to correct our weaknesses and to have our small flaws continually healed at the foot of the cross.
Kusudi lako la kukuja katika ibada siku ya leo bila shaka kwanza ni kutukuza Mungu, lakini pia kusudi lingine la kukuja katika ibada ni kwamba utambue udhaifu wako na uirekebishe, na kama utapata makosa yako hata madogo madogo zizidi kuponywa ukikaa na kutulia katika mguu wa msalaba wa Yesu.
Through that, many God's blessings rest upon our whole life, and may we live a life that prospers not temporarily, but to very end. As we listen to the words and pray.
Na basi kupitia hiyo, yani kupitia ibada, uje usikilize neno na tuombe. Naomba ya kwamba ukafanya vile katika ukweli wa moyo, na baraka za Mungu zitulie katika maisha yako yote. Ujipate unaishi maisha ya kufanikiwa si kwa muda tu, lakini ufanikiwe mpaka kule mwisho kabisa.
Conclusion.
Hebu nitamatishe.
Delilah was the one who provoked Samson's weakness, expanded his sinful nature, and caused him to cross God's standard line. You must recognize that this Delilah also exists within each of you.
Delila ni mwanamke ambaye alichochea, alisisimua udhaifu wa Samsoni ndani yake, na akapanua asili ya dhambi yake, na akasababisha huyu Samsoni avuke mipaka na laini na mizani ambayo Mungu alikuwa ameweka. Kwa hivyo usimchekelee Samsoni peke yake. Lazima utambue ya kwamba na sisi pia ndani ya kila mmoja kuna kadelila kamekaa ndani yako.
Samson left Delilah unattended and ended up losing his eyes. It is a great relief that though the Delilah exists in our hearts too, we have not yet suffered the loss of our spiritual sight.
Kwa Samsoni, yeye Delila alikuwa kwake na hakumshughulikia hadi mwisho akajipata amepoteza macho, hangeweza kuona. Lakini kwetu sisi ni bahati, ni kwa sababu ndiyo tuko na madelila ndani ya mioyo yetu, lakini nasema ni bahati kwa sababu hata kama ako ndani yetu bado hajatusababisha tuwe vipofu wa kiroho bado.
But that doesn't mean we can leave her alone. Just as Delilah persistently tempted and tormented Samson, the Delilah inside us also tempts us toward sin and stirs us toward the disobedience, ultimately leading us to failure.
Lakini juu nimesema tumebahatika juu bado hajatupa upofu wa kiroho, sijamaanisha sasa umwache atulie na uburudike na yeye. Kama vile tu Delila si mara moja, alijaribu tena na tena, akasisitiza na akatesa sana Samsoni, mwisho akaanguka chini. Naomba ya kwamba na yule Delila aliye ndani ya mioyo yetu Tusimwache aendelee kutushawishi, kutukoroga, kutuchochea, ndio kwamba tuwe watu ambao hawatii. Hatimaye ukafanya vile utajipata umeanguka vibaya sana.
Samson failed to drive Delilah out and was seduced, resulting in the loss of his eyes.
Juu ukiangalia Samsoni alishatambua, alikosa kufukuza huyu Delila nje juu alikuwa anamshawishi. Matokeo ni kwamba alipoteza macho yake.
Before we lose our eyes, we must drive out Delilah inside us.
Lakini sisi kabla tupoteze macho yetu sana sana ya kiroho, imetupasa tumfukuze huyu Delila nje yetu mara moja.
The question is this: will you pull out the Delilah within, or will your eyes be pulled out?
Na swali hapa la kuzingatia ni, utamuvuruta Delila nje yako atoke, ama utambakisha yeye ndio avurute macho yako ya kutoke?
If you don't root out Delilah, it is a Delilah who will cause your vision to be destroyed.
Kama hautamtoa nje huyo Delila, huyo huyo Delila ndiye atasababisha na macho yako yatolewe, yang'olewe nje na hautaiona tena.
It is one or the other. Which will you choose to remove?
Na ujue hautachagua zote mbili, lazima utachagua moja, toa Delila ama utoe macho yako. So utachagua gani?
I pray that this will be a time for you to uproot the Delilah growing within you.
Basi naomba iwe ni wakati wa kung'oa na kutoa Delila ambaye anakuwa na kunenepa ndani yako.
May it be a time when, by removing Delilah, you are saved from the danger of having your eyes removed.
Na naomba ya kwamba ukafanya vile, ushuhudie wakati ambapo kwa kumtoa Delila nje utakuwa umeokoa hatari ya kung'oa macho yako.
Today, I have shared the second part of the last week's youth devotional sermon, a life that prospers not temporarily, but to very end.
Leo hii nimeshiriki na nyinyi sehemu ya pili ya mahubiri ya wiki iliyopita, vijana walipokuwa wanajitia wakfu ya kusema maisha ya kufanikiwa si kwa muda mfupi bali hadi mwisho.
In order to live a life that prospers to the end, not just temporarily.
Ndio kwamba tuishi maisha hayo ya kufanikiwa mpaka mwisho, wala si ya muda mfupi tu.
First, last Sunday, I spoke on the need to have a passion for life.
Ya kwanza, vile niliwaambia Jumapili iliyopita, ni lazima muwe na musisimuko wa maisha.
Second, today, I emphasize the need to establish standard in life and not cross that line.
Na ya pili, vile nimeelezea leo, ni nimesisitiza hitaji la kujichorea mstari na kujichorea mipaka na mizani katika maisha yako, na si kuchora tu usije ukazivuka.
And third and finally, I taught that we must not leave our weaknesses unattended, but must correct them.
Na ya mwisho, ya tatu, nimewafunza ya kwamba udhaifu ambao uko ndani yako usiache bila kuishughulikia, lazima uirekebishe.
May we all keep these 3 points deep in our hearts. And unlike Samson, who was born a Nazarite but tragically failed to prosper to the end, may we be like the Apostle Paul, who fought the good fight, finished the race, and kept the faith, becoming those who prosper to very end. I bless you in the name of our Lord Jesus.
Na basi naomba kila mmoja atatunza vipengele hivi vitatu ndani kabisa ya moyo wako, na tusiwe kama Samsoni ambaye hata kama alizaliwa kama mnadhiri, lakini kiajali alijipata ameanguka, hakufanikiwa mpaka mwisho. Badala yake na sisi tuwe kama Mtume Paulo. Paulo ambaye alipigana vita vizuri, akamaliza mbio vizuri na akatunza imani yake. Na basi na sisi tufanikiwe hadi mwisho, na wabariki katika jina la Bwana wetu.
Amen, amen, amen.
Amen.